Ya kuwepo kwa ligi mbalimbali za kuibua vipaji vya wachezaji wa mpira wa miguu, lakini kumekuwa na kasumba ya kutokuendeleza vipaji hivyo vinavyoonekana katika ligi hizo, jambo ambalo limewafanya wachezaji chipukizi kuiomba serikali kushirikiana na wadau wa michezo kuendeleza vipaji vinavyoibuliwa. Mwanamichezo wetu Adam Malima kutoka Mtwara ana taarifa kamili.
Wakiwa katika michezo ya fainali ya kombe la Pride Super Cup lenye lengo la kuibua vipaji vya soka mkoani Mtwara, wachezaji hao wameiomba serikali ishirikiane na wadau wa michezo ili kuendeleza vipaji vinavyoonekana katika ligi mbalimbali zinazoanzishwa na wadau wa michezo hapa nchini.
Sapoti ziwepo katika kuwasapoti wachezaji. Timu zinakuwa zina hela. Kwa hivyo tunaomba kwamba watokee wadhamini. Vipaji vinaonekana lakini vinakuwa vinaishia hivi hivi. Viongozi wanaona na wadau wa mpira wanaona, hawachukulii kama vipaji hivi hapa vya kuendeleza.
Na kipaji wanaonekana kutoka hapa Mtwara, isipokuwa bado tuna utata katika timu yetu ya Ndanda. Yaani wengi wanaonekana wana uwezo wa kucheza kama hivi mnavyoshuhudia, uwezo wanao, ila bado hawapaswishi.
Katika fainali hiyo timu ya Naliendele FC na Star wameibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Nice Space FC, ambapo mshindi wa kwanza aliweza kupata kitita cha 300,000, jezi pamoja na mpira, huku mshindi wa pili akipata 200,000 na jezi. Zawadi ambazo zimekabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego, ambaye ameahidi kuendeleza vipaji vilivyoonekana ili kufanya mkoa uwe na timu zaidi ya 2 zinazoshiriki ligi kuu.
Kama wadau wote tutaikana pamoja, hili inawezekana. Tukatanguliza Ndanda kama mtaji, tukapata na akiba nyingine mbili zikaunga duru la kuendelea na kaka zao na wenyewe wakafanya vizuri.
Hatimaye tuwape tija ya motivation, tuwape hamasa ambayo inaweza ikawatengeneza wao wajiamini kwamba ni vijana bora ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi katika mkoa wetu huu wa Mtwara, wakaingia katika ushindani.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.